Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia kuweza kusikia kile Mungu anachotaka kutuelekeza na kusema nasi kupitia neno lake. Siku ya leo, kama ambavyo Mungu amekuwa akisema nasi, akisema juu ya maisha yetu. Mungu anajua juu ya maisha yetu. Alijua maisha ya watu wake waliokuwa utumwani Misri. Na Mungu anapojua huwa anafanya kitu. Siku ya leo pia tunaamini kupitia somo hili Mungu ana jambo la kufanya katika maisha yetu. Kupitia somo hili, somo hili linaweza likawa ni sababu ya mabadiliko makubwa katika maisha yangu, lakini pia linaweza likawa ni sababu ya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Somo hili linahusu maisha yako, na kwa sababu linahusu maisha yako na maisha yangu, linazungumzia kuhusiana na kiwango cha maisha yetu. Viwango vya maisha hutofautiana kwa mtu mmoja na mwingine, na viwango hivyo ndivyo vinavyoamua maisha ya kila mtu. Yawe ni maisha ya mafanikio au maisha ya kushindwa, yasiyo na mafanikio. Somo tunaloenda kujifunza siku ya leo linasema kiwango kingine cha maisha. Kiwango kingine cha maisha. Na msingi wa somo hili unapatikana katika kitabu cha Nabii Samuel wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 11 na wa 12. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko tuliyoyasoma yanamzungumzia Sauli. Katika Biblia kuna Sauli mwana wa Kishi katika Agano la Kale, lakini kuna Sauli wa Tarso katika Agano Jipya. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za Sauli ni vizuri kutofautisha ni Sauli yupi anayezungumziwa. Tunamzungumzia katika somo hili Sauli mwana wa Kishi ambaye Mungu aliweza kumpaka mafuta akawa mfalme. Ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye somo hili tunaona huyu Sauli mwana wa Kishi alikuwa tu, kabla hajawa mfalme, alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Kazi yake ilikuwa ni ukulima kama watu wengi walivyo. Watu wengi ni wakulima. Na tunaona kiwango cha Sauli mwana wa Kishi kiliweza kupanda kutoka mtu wa kawaida, mkulima tu wa kawaida, mtu mdogo sana, na kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini hayo yote yalitokea baada ya Nabii Samueli kumpaka mafuta Sauli ili awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Kwenye mstari wa kwanza kwenye sura hiyo hiyo ya 10 tunasoma hivi: Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye mistari ambayo tumesoma, baada ya Sauli kutiwa mafuta na Nabii Samuel, kwenye ule mstari wa 11 na 12 ambao tumesoma, tunaona ushuhuda wa watu ambao walikuwa wanamjua vizuri Sauli, walikuwa wanajua maisha ya Sauli yalivyokuwa. Maandiko yanasema, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja, Wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada tu ya tukio la kupakwa mafuta na kuungana na wana wa manabii, maisha ya Sauli yakabadilika. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema wale watu waliomjua zamani wakaona lile badiliko ambalo limetokea kwa Sauli mwana wa Kishi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Likawa ni wazi. Mtu anapopokea mabadiliko haiwi kitu tena cha kujificha. Ni kitu ambacho kinaonekana wazi. Ndio maana Yesu aliwaambia wale watakaomwamini, anasema kutakuwa na ishara zitakazowatambulisha kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho amekipokea. Kwenye ile Marko 16 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, hata wakila vitu vya kufisha havitawadhuru, lakini pia watanena kwa lugha. Haleluya. Kilichowafanya hawa watu waliomjua Sauli kushangaa na kuanza kuona badiliko lililotokea ni kwa sababu kuna kitu cha tofauti walichokiona. Waliona kile ambacho Sauli mwana wa Kishi hakukiweza hapo kabla kikawa kimewezekana. Kwa sababu wao walizoea kuwaona watu wengine wana wa manabii na manabii wakitabiri, lakini haikuwa kwa Sauli wa mwana wa Kishi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Walikuwa wanamaanisha kwamba kiwango cha maisha alichokuwa nacho Sauli mwana wa Kishi kimebadilika. Kimetoka kwenye kiwango kimoja na kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona kabla ya kupakwa mafuta huyu Sauli alipata wito. Kama ambavyo Mungu amekuwa akiwaita watu nyakati zote. Amekuwa akiwaita mwito wa kuishi maisha matakatifu, lakini pia amekuwa akiwaita watu ili waweze kumtumikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wito wa Mungu kila wakati Unaendana na mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hicho ndicho kinachotofautisha watu walioitwa na Mungu na wale wasioitwa. Kwenye kitabu cha Nabii Malaki anasema, ndipo mtakapopambanua, ndipo mtakapotofautisha kati ya yule anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia. Kila wakati Mungu alipowaita watumishi wake, mwito huo uliendana na mabadiliko. Mungu alipomtokea Musa, alipokuwa anazungumza naye, anamwambia vua viatu vyako, kwa maana mahali hapa ni patakatifu, ni nchi takatifu. Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu anajua kuliko, Mungu anajua maisha ya wale anaowaita kuliko wao wanavyojijua, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba na yeye ndiye aliyewachagua. Na maandiko kwenye Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu hajawahi kumwita mtumishi yoyote bila kwanza kumbadilisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu hajawahi kumwita mtu yeyote bila kumpatia neema yake. Tunapozungumzia neema ya Mungu, tunazungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kile kibali Mungu anachokitoa kwa mtumishi. Watumishi wote katika Biblia walioitwa na Mungu walijiona hawakustahili, walikuwa na udhuru. Hata Petro kuna wakati anamwambia Yesu, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini alisema hivyo Petro? Alijiona astahili. Astahili. Kama ilivyokuwa pia kwa nabii Isaya. Maandiko yanasema wakati ule Isaya akafunguliwa macho yake akamwona Bwana. Na alipomwona Bwana akasema, ole wangu, kwa sababu sistahili, kwa sababu ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwenye Warumi anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema mtu awaye yote asije akajisifu, kwa sababu mmeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yenu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu hilo lilishashindikana kabla. Watu walipewa sheria Walipewa amri lakini walishindwa kuzitekeleza mpaka pale Yesu alipokuja, ambaye yeye ni mwisho wa sheria. Haleluya. Akaenda pale msalabani ili kutimiza matakwa ya sheria, na ndipo pale alipomaliza kazi na kutangaza kwamba imekwisha, na watu wote wanahesabiwa haki kupitia kuamini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapotuita au Mungu anapomuita mtu awaye yote, anakusudia kumbadilisha. Lakini jambo la pili, anampatia neema au nguvu ya kumwezesha, kwa sababu Mungu anajua pasipo kuwezeshwa hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo maana ya neema ni kile kibali tunachokipata pasipo kustahili. Hatukustahili, lakini neema ya Mungu imetustahilisha. Neema ya Mungu imefanya yote. Neema ya Mungu imetufungulia mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini neema ya Mungu haishii hapo. Neema ya Mungu inatupatia, maana ya neema ya Mungu inatupatia uweza, uweza wa Mungu. Mungu anatuwezesha. Ndio maana Mtume Paulo anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nini maana ya kiwango? Tunazungumzia kiwango kingine cha maisha. Nini maana ya kiwango? Maana ya kiwango ni kipimo au hali ya kutathmini au kulinganisha kitu fulani. Hicho kipimo kinachopimwa kinaweza kikaonyesha kiwango cha juu sana au kupanda. Na tunapozungumzia kiwango cha juu au kiwango kilichopanda, tunamaanisha ni katika ubora wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Biblia kuna watu mbalimbali kama ambavyo tumeona kwa Sauli ambao viwango vyao vilikuwa chini na vikapanda, wakatoka kwenye kiwango kimoja cha maisha na kwenda kwenye kiwango kingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna kiwango cha juu na kuna kiwango cha chini. Kuna kiwango cha juu lakini kuna kiwango cha juu sana. Biblia inatupatia Mtu mwingine ambaye kiwango chake kilikuwa cha juu. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 3 tunasoma hivi: basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Tunafahamu habari za mtumishi huyu wa Mungu, mnadhiri wa Mungu Samson, ambaye Mungu alimpaka mafuta, na kama ambavyo tumeona watu waliweza kushuhudia, kama ambavyo tumeona kwa Sauli mwana wa Kishi, pia hata kwa huyu Samson mnadhiri wa Mungu, watu waliweza kushuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yake, tofauti na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa tunaona hapa pale maadui walipomzingira Samsoni. Ukiendelea kusoma hizo habari utaona kwamba walikuwa wamepanga kwamba wameshamzingira na walishapanga kwamba watamuua, lakini wao walikuwa wanasubiri asubuhi ili wamuue. Lakini maandiko yanasema yeye akatoka usiku na lile geti walilolifunga ili asitoke, yeye kwa mikono yake miwili akashika huku na huku kwenye miimo ya milango akaling'oa, na alipoling'oa hakuliacha hata pale, kuonyesha kwamba ana nguvu. Maandiko yanasema akalipandisha, akapanda nalo kwenye mlima, akalitupa huko mbali. Lakini hayo aliyafanya na mengine wakati tu kiwango chake cha maisha kilikuwa juu. Kwa hiyo wakati ule, kama ambavyo tumesema maana nini maana ya kiwango, kipimo kingeonyesha kwamba kiwango chake kiko juu, kiko kwenye ubora wake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini maana nyingine ya kiwango, kipimo hicho pia kinaonyesha kuporomoka, kiwango cha chini sana, kushuka. Na tunapozungumzia kushuka, ina maana sasa kile kiwango cha maisha kimetoka kwenye ubora wake. Yaani yule mtu sio yule tena mliokuwa mnamjua. Mwimbaji sio yule tena mliokuwa mnamjua. Sio yule tena alikuwa anaimba mapepo yanalipuka. Mapepo yanalipuka na kutoka. Kiwango kingine cha maisha. Kwa hiyo tunapozungumzia kiwango kingine cha maisha, kuna viwango. Unapoangalia maana ya kiwango, unagundua kwamba kuna kiwango kushuka na kuna kiwango kupanda. Na ukisoma kwenye ule mstari wa 21, inakuwa tofauti na kile kilichofanywa kwenye ule mstari wa 3, kilichofanywa na Samson.
Anasema hivi, nianze tu ule wa 20. Anasema, kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mungu atusaidie sana. Kuna faida kiwango cha maisha ya mtu kinapokuwa juu, na kuna hasara kiwango cha maisha ya mtu kinapokuwa chini. Na ndio maana kusudi la somo hili ni kututoa, ni kuinua viwango vyetu ili tuweze kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo tumeona kwa Samsoni, kupanda na kushuka kwa kiwango chake cha maisha. Mafanikio yake na kushindwa kwake kulitegemea kiwango chake cha maisha. Nibarikiwe. Kiwango kinapokuwa kibaya, kinazalisha maisha mabaya pia, maisha duni. Kama ambavyo tumeona jinsi ambavyo Samsoni alifanywa duni. Mtu ambaye alikuwa na neema kubwa ya Mungu kama ambavyo tumeona, leo amepoteza nguvu, ameishi kwa mazoea. Tumesoma hapo, anasema kila wakati alipokuwa anatishiwa kwamba adui wanakuja kukukamata, alitoka na nguvu alikuwa nazo. Sababu kiwango chake kimeshuka, ndicho kilichoamua maisha yake yatakuwaje. Kiwango cha maisha kinapokuwa kizuri ndicho kinachoamua pia maisha kuwa mazuri. Mtume Yohana anapomwandikia Gayo kwenye waraka wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 2, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Anasema kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni nini? Roho inapofanikiwa, roho inapokuwa kwenye kiwango kizuri, ndipo na mafanikio mengine yanakuja. Anamwambia kwa sababu roho yako imefanikiwa, kiwango chako cha kiroho kiko vizuri, Basi hata afya yako inawezekana. Mtume Yohana alikuwa anajua kwamba afya ya Gayo haikuwa imara, lakini tu kwa sababu kiwango chake cha kiroho kiko juu, roho yake imefanikiwa. Ukiendelea kusoma hapo chini anasema nilifurahi sana. Mtume Yohana anasema nilifurahi sana nilipoona baadhi ya watoto wangu wanaenenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Yohana anapomwandikia Gayo anaona ni mtu ambaye kiwango chake ni kizuri, ametoka katika kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine. Sehemu nyingine Mtume Paulo anasema kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo huyu kiongozi Gayo inawezekana alikuwa anasumbuliwa na magonjwa, afya yake haikuwa nzuri, lakini Mtume Yohana anamwambia kwa sababu kiwango chako kiko vizuri, hata afya yako inatakiwa iimarike. Haleluya, haleluya! Afya yake inatakiwa iimarike ili aweze kumtumikia Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna hatua za kwenda au kukiendea kiwango kingine. Hatua ya kwanza ni ya chini kabisa. Ndio maana maandiko yanasema Mungu humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Kutoka chini. Na mwimbaji mmoja anasema, nataka nitoke chini kwenda juu. Chini kuna magonjwa, chini kuna umaskini, chini kuna huzuni. Huko chini siko kuzuri, yaani chini siku zote sio mahali pazuri. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu tuna Mungu anayejua kwamba watu wake wanapokuwa chini, yeye huwainua. Watu wake wanapokuwa kwenye kuonewa, kwenye kuteswa, kwenye kutumikishwa, yeye huwainua. Aliyaona mateso ya watu wake waliokuwa kule Misri, na akashuka akamtuma Musa ili awaokoe, awatoe kwenye kile kiwango cha kutumikishwa na kuwapeleka kwenye kiwango kingine. Anawaambia, nitawatoa hapa mahali ambapo mmekuwa mkitumikishwa na wapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna maisha ya chini, ya kuwa chini, kuna maisha ya kuwa katikati, kuna maisha ya kuwa juu, na kuna maisha ya kileleni. Unaona hizo hatua? Kuna chini, kuna katikati, kuna juu, kuna kileleni. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Na tunapozungumzia kiwango kingine cha maisha, tunazungumzia pia kama nilivyotangulia kusema mafanikio ya kiroho, ya kiakili, lakini ya kimwili, sawa sawa na hizo nafsi tatu, kama Mtume Yohana anavyomwandikia Gayo anaposema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, anamaanisha hizo nafsi tatu: ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiakili, lakini ufanikiwe kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mtu yeyote ambaye yuko sawa, labda awe na matatizo, mwenye akili timamu, hawezi kuridhika na hali ya kubaki chini. Ukiona mtu anaridhika na hali ya kubaki chini, basi huyo ana matatizo makubwa sana, na ni vigumu kwake kuweza kuinuliwa au kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha. Japo mapenzi ya Mungu kama andiko lilivyosema kwamba yeye Mungu wainua wanyonge kutoka mavumbini. Pamoja na andiko hilo kuwepo, bado hilo andiko halitatenda kazi kwa mtu wa jinsi hiyo. Andiko hili linatenda kazi kwa mtu ambaye tayari anajitambua, anatambua hali yake ilivyo na kuichukia hiyo hali mbaya alionayo. Ukisikiliza shuhuda za watu wengi ambao ni mamilionea, ukisikiliza shuhuda za watu wengi waliofanikiwa, ukisikiliza shuhuda za watumishi wengi waliofanikiwa, wanakwambia maisha yao yalikuwa ni ya chini sana, yalikuwa ni ya chini sana. Kuna mtumishi mmoja akasema yeye hata shuleni alikuwa anaenda bila viatu, na kwa sababu ametembea kwa muda mrefu bila viatu, miguu ikatanuka, vidole vikawa huku vimesambaa huku mbele. Sasa kwamba hata pale alipopata neema ya kupewa au kupata vile viatu asingeweza kuvivaa, sababu akivivaa vidole vimeshatanuka. Kwa hiyo vinambana, japo hivyo viatu ni saizi yake, ni namba ya mguu wake, lakini anapata shida. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wanakuambia japo walikuwa na maisha ya namna hiyo, lakini hawakuyafurahia. Walichukia maisha ya namna hiyo. Na kwa sababu walichukia maisha ya namna hiyo, wakati ulipofika wa Mungu kuwainua na kuwapeleka kwenye viwango vingine, Hawakucheza na ile nafasi, hawakuichezea ile nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na baada ya kuangalia hizo hatua, kuna aina kuu mbili za maisha ya mwanadamu kama ambavyo tumeona. Kuna maisha mazuri na kuna maisha mabaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye lile andiko maarufu Yeremia 29 mstari ule wa 11 linatuonyesha aina mbili za maisha. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Unaona, aina ya kwanza ya maisha tunayoyaona hapa ambayo Mungu anawawazia wanadamu wote, wewe na mimi, ni maisha mazuri, maisha ya amani. Unajua, amani ndiyo inayosababisha maisha yawe mazuri. Amani inapokuwepo, kila kitu kitaenda vizuri, lakini amani inapotoweka, kila kitu kinakuwa kibaya. Amani ya kiroho na amani ya kimwili pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema anatutakia amani, maana yake ni kwamba anatutakia maisha mazuri, ambayo hayo maisha mazuri tunayapata tu tukiwa kwenye kiwango kingine cha maisha, kiwango cha maisha ambayo Mungu ametukusudia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anaendelea anasema maisha mengine, anasema wala si ya mabaya. Anazungumzia maisha mabaya. Kumbe kuna aina nyingine ya maisha. Usipokuwa na maisha mazuri, utaangukia kwenye maisha mabaya. Kwenye yale maisha mazuri, anaendelea kusema kuwapa ninyi tumaini siku zenu katika siku za mwisho. Umeona, huu ni mstari mmoja, lakini sehemu kubwa umezungumzia mazuri. Tuko pamoja? Haleluya. Mabaya yametajwa tu kidogo, anasema sio mabaya, ni kuonyesha kwamba ni mapenzi ya Mungu tuwe na maisha mazuri, maisha yenye mafanikio. Kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 tunasoma hivi na ule wa 12. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka Kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Waamuzi pia, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 13. Waamuzi sura ile ya 13 mstari ule wa pili mpaka wa 5. Tunasoma hivi: Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Waamuzi hiyo 16 mstari wa pili na watatu. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ninachotaka ukione ni kwamba kuna maisha ambayo Mungu amemkusudia kila mtu kuanzia mimba yake ilipotungwa. Kwa hiyo anaposema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, kwa sababu anajua maisha ya mtu kuanzia mimba inapotungwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama anajua anachokisema kwamba anaweza kumwinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu, anaelewa anachokisema na anamaanisha. Unaona, Yeremia anasema mimi ni mtoto mdogo, anaambiwa na alikujua toka tumboni mwa mama yako, usiseme mimi ni mtoto mdogo. Hayo ndio maisha ambayo Mungu alimkusudia Yeremia. Hayo ndio maisha pia Yeremia anasema baada ya kugundua, anasema kwenye Yeremia 29:11 anasema mawazo ya Mungu anatuwazia mawazo mema. Kuwa na maisha Maisha yenye mafanikio, maisha ya kiwango kingine. Na maisha yenye mafanikio kama ambavyo tumeona kwenye Yeremia yanategemea mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu tumeona kwenye maandiko tuliyosoma ni kuanzia kwenye tumbo la uzazi. Kama Mungu akuruhusu mimba yako yangu na yako iharibike, kuna mimba huwa zinaharibika. Mungu ana makusudi na wewe, Mungu ana makusudi na maisha yangu, Mungu ana makusudi na maisha ya kila mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo sasa tunapozungumzia maisha ya mwanadamu yanaanzia kwenye mimba. Na kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaanzia kwenye mimba, ni kosa kubwa sana kuharibu mimba. Kuharibu mimba, kuharibiwa mimba na watu. Kuna kuharibika mimba ambayo mtu hajahusika. Sizungumzii hilo, lakini nazungumzia tayari mimba imeshatungwa kwa makusudi, watu wanakubaliana kuharibu mimba, kutoa mimba. Wanachoshindwa kujua ni kwamba hata wao maisha yao yalianza kama hivyo mimba nyingine zilivyoanza. Kwa hiyo unapoharibu mimba hakuna tofauti na kukatiza maisha ya mtu. Na hata katiba ya nchi inasema inamlinda mtu yoyote. Inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hata kile kiumbe ambacho kiko kwenye tumbo kina haki ya kuishi. Na huwezi kujua hicho kiumbe Mungu ana mpango gani. Tunaona Yeremia anaambiwa na Mungu kitu ambacho hakujua. Yeye anasema mimi ni mtoto mdogo. Lakini Mungu anamwambia usiseme hivyo. Mimi nilikujua tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo tunapotunza mimba ni kuthamini maisha. Na tunaona mama yake Samson alikuwa na taarifa sahihi kuhusiana na mimba ambayo alikuwa nayo ya Samson. Mariamu mama yake Yesu alikuwa na taarifa sahihi kuhusiana na Yesu. Malaika alimwambia kilicho tumboni mwako ni kitakatifu, na wakati utakapofika wa kumzaa huyo mtoto aliyeko tumboni mwako, baada ya kuzaliwa, huyo ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu ameliweka. Huwezi kujua ni nani miongoni mwa watu ambaye Mungu anaweza akamwinua kuliko wengine. Tunaona fumbo hilo lilikuwa kwenye nyumba ya Yakobo, familia ya Yakobo. Lakini hata Mungu alipoleta ufunuo kwa Yusufu kwamba Mungu ana mpango wa kumwinua Yusufu, hilo jambo likawa ni ajabu machoni pa Yakobo, baba yake Yusufu, pamoja na ndugu zake Yusufu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ajabu kama ilivyokuwa kwa Sauli mwana wa Kishi. Mungu akamchagua, akamwinua, akawa ni mfalme wa kwanza katika Israeli. Hatujui. Hatujui, huwezi kujua. Na hiyo inafanya usimhukumu mtu kwa vile unavyomuona sasa. Usimwandareti, usimshushe mtu kwa jinsi unavyomuona sasa, kwa jinsi hali yake ilivyo sasa, kwa jinsi mwanzo wake ulivyo mdogo sasa. Maandiko yanasema ijapokuwa mwanzo wako utakuwa ni mdogo, hautaendelea kuwa mdogo. Kwa hiyo usimdharau mtu. Ndugu zake Yusufu alifanya kosa kubwa sana. Wakamdharau Yusufu na ndoto zake. Na wakamdharau, wakafika mahali pa kutengeneza chuki na wivu, hata kufikia hatua ya kuondoa maisha yake, kumuua Yusufu. Wanasema tumuue Yusufu alafu tuone hizo ndoto zake anazohadithia, sijui atamhadithia nani. Lakini huwezi kumuua mwenye ndoto za Mungu. Huwezi kumuua mwenye maono ya Mungu, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake kama alivyomwambia Yeremia, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako mimi naliangalia neno langu kuhusu maisha yako. Na kwa sababu ninaliangalia neno langu kuhusu maisha yako, ninapoliangalia neno langu kuhusu maisha yako ni lazima litimie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hatujui huyo mtu atakuwa ni wa namna gani. Hatujui huyo mtoto atakuwa ni wa namna gani. Na mipango ya Mungu ni ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo hapo tunaona kuna mpango wa Mungu ndio unaweza kusababisha mafanikio.